Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mkurugenzi msaidizi kitengo cha udhibiti na ufuatiliaji wa magonjwa ya mlipuko Daktari Janet Mgamba amesema sampuli za watu 27 zilizochukuliwa mkoani Arusha kwa ajili ya kipimo cha virusi vya korona zimethibitika kutokuwa na maambukizi.
Hata hivyo, Dr. Mgamba amesema licha ya kujiridhisha na vipimo hivyo wataendelea kuwachunguza watu hao kwa siku takriban 14 kwa ajili ya tahadhari. Sechelela Kongola ameandaa ripoti yenye maelezo kwa kina.
Jijini Arusha, hali ya mgonjwa wa kwanza kugundulika na maambukizi ya virusi vya korona inaendelea vizuri na sampuli za watu aliyokutana nao zimebainika kuwa salama.
Sampuli zilichukuliwa za hao pamoja na huyo dereva na zote zimeonekana hazina virusi vya korona. Kwa kitaalamu tunasema ziko negative. Tumejiridhisha kwa kina baada ya kuziangalia mara tatu kwamba ziko negative, kuhakikisha kwamba tunafuata miongozo ya kuwafuatilia mpaka zile siku 14.
Serikali mkoani Arusha inawatoa hofu wananchi.
Kwa hiyo ileta hofu huenda ugonjwa ukawa umesambaa sana. Ni ishara kwamba wananchi tutaendelea kuizingatia miongozo yote ambayo imetolewa na wataalamu wa afya, na ni vizuri tukaizingatia kwa 100%.
Viongozi wa dini nao wameomba wananchi kuondoa hofu na kinachotakiwa ni kuchukua tahadhari.
Sambamba na tahadhari hizi, tunashauriwa tuendelee kumwamini Mungu. Yeye yupo na hivyo tudumu sana katika maombi.
Wanafunzi jijini Arusha ambao wanarejea baada ya shule kufungwa kufuatia kwa tatizo la virusi vya korona wameshukuru serikali kwa hatua hiyo.
Nashukuru serikali kwa kuwa kwanza imetuepushia ugonjwa. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, yani itusaidie kuhusu hii new format ambayo imewekwa ili tuweze kufanya mtihani vizuri unaokuja kwa sababu ya ugonjwa.
Mpaka sasa idadi ya wagonjwa walioambukizwa virusi vya korona imefikia 6 baada ya wagonjwa wengine wawili kugundulika. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Na asante Sechelela Kongola kutoka huko Arusha. Na tugeukie ripoti nyingine isemayo Spika wa Bunge Job Ndugai amesema kazi za uchambuzi wa bajeti ya mwaka 2020-2021 katika ngazi ya kamati zitafanyika kwa njia ya mtandao ili kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini.
Spika Ndugai amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari, ambapo pia amebainisha kufutwa kwa ziara za kamati za kudumu za bunge kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo nchini. Kwa undani wa taarifa hii na nyingine zilizojiri Dodoma, tujiunge na Anet Andrew aliyopo katika studio zetu huko Dodoma.
Asante. Nikikutangazia kutoka Dodoma, Spika wa Bunge Job Ndugai amekutana na waandishi wa habari jijini hapa ili kueleza hatua zilizochukuliwa na bunge katika kudhibiti kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona.
Na kazi zetu nyingi sana za uchambuzi wa bajeti ya mwaka huu katika ngazi ya kamati tutazifanya kwa kupitia njia za kimtandao, kwa kutumia tablets ambazo wabunge wanazo. Tutakwenda kwenye digital zaidi kuliko zile analog ambazo tumezoea kufanyia kazi. Na bunge litakapokaribia kwa maana ya tarehe 31 Machi kuweza kuanza, tutawaita tena tuwape utaratibu ambao tutaendana nao katika uendeshaji wa bunge katika mazingira haya mapya ya ugonjwa huu. Mambo mengi sana itabidi yabadilike namna ambavyo tutaweza kuendesha bunge, lakini bila kucompromise hali halisi ya upatikanaji wa bajeti ya serikali ilifikapo tarehe 1 mwezi Julai.
Aidha, anabainisha kufuta ziara za kamati za kudumu za bunge.
Na kwa maana hiyo kazi za kamati za sekta na hasa za uchambuzi wa bajeti kwa maandalizi ya bunge la bajeti linaloanza tarehe 31 Machi, kazi zote zitafanyikia hapa Dodoma katika eneo letu la majengo ya bunge.
Jeshi la magereza nchini limesitisha huduma za kutembelea wafungwa na mahabusu magerezani ili kuchukua tahadhari ya kudhibiti kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona.
Limesitisha huduma zote za kutembelea wafungwa na mahabusu gerezani, na huduma hizo ni pamoja na huduma ya kupeleka chakula kwa mahabusu magerezani. Haya yote yamefanyika Kama mojawapo ya jitihada za kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari kwa kadri itakavyoonekana inafaa, lakini pia tunafuata na kuzingatia miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali katika kudhibiti janga la ugonjwa huu hatari wa korona.
Napenda tu kutoa taarifa kwa Watanzania kwamba hali ya mafuta hapa nchini kwetu kwa sasa hivi ni nzuri na inaendelea kuimarika. Kwa hiyo hatuwezi kukosa mafuta ya kuendesha ndege, ya kuendesha magari, ya kuendesha na kusimamia miradi, lakini kwa shughuli zote za kiuchumi. Kwa sasa tunao mafuta ya kutosha kabisa.
Na taarifa hii ndio inatufikisha tamati ya habari tulizokuandalia kutoka Dodoma. Jina langu ni Anet Andrew.
Shukrani Anet Andrew kwa mkusanyiko huo wa taarifa kutoka huko makao makuu ya nchi Dodoma. Turudi hapa Dar es Salaam ambapo watendaji wakuu na wamiliki wa vyuo vikuu na vya kati nchini wameshauriwa kuwekeza katika mfumo wa TEHAMA kwa ajili ya kufundishia ili wanafunzi waendelee na masomo yanapotokea majanga kama ya ugonjwa wa korona.
Kauli hiyo imetolewa siku chache baada ya serikali kuagiza shule, vyuo vya kati na vyuo vikuu kufungwa kwa siku 30 ikiwa ni katika jitihada za kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona hapa nchini. Tujiunge na Gervas Mwatebela ambaye anasimulia hii ripoti.
Ni hatua za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Hapa ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo kila mfanyakazi chuoni hapa pamoja na wageni lazima wazipitie.
Mtu akipimwa joto kama anaonekana kuna vidalili vinavyoashiria, anahamishiwa kwenye hii sehemu mnayoiona hapa.
Kufuatia agizo la serikali la kufungwa kwa shule zote pamoja na vyuo vikuu na vya kati hapa nchini, ni wafanyakazi wachache tu ndio wanaonekana hapa. Profesa Bonaventure Rutinwa ni naibu makamu mkuu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam taaluma, na Dr. Saidi Ali Mohamed ni mkurugenzi wa mitihani Chuo Kikuu Huria cha Tanzania.
Tumefunga chuo, hatujafunga masomo ya aina zozote, hususan wanafunzi wanaofanya shahada za juu kwa njia ya utafiti, kazi zao lazima ziende, kwa sababu tuna infrastructure, tuna miundombinu ya kuweza kuwasiliana nao wanafunzi.
Mwaka huu wa masomo tumeanza kutoa video lectures. Kwa hivyo tulikuwa katika mfumo wetu tumeweka masomo mle ndani, kila kozi tunazifanyia nyingine assessment ndogo ndogo, zile coursework, wanafunzi wanapata lecture notes, wanawasiliana na walimu, na kuna interactivity kubwa, yani mwingiliano wa wanafunzi kwa wanafunzi.
Wakufunzi na wanafunzi nao wakatoa maoni yao.
Ningependa kuwashauri wanafunzi wetu kuwa na utayari wa kutumia mifumo ya kidijitali katika kujifunza.
Kiukweli ni changamoto kusoma online, ni changamoto kubwa, lakini nashukuru Mungu kwa kuwa mtu una jitihada na unaweza kufanya.
Profesa Joyce Ndalichako ni waziri mwenye dhamana ya elimu hapa nchini.
Serikali imewapeleka nyumbani kwa ajili ya kuchukua tahadhari. Sasa wakienda kule wakakiuka maelekezo, ina maana watakuwa katika hatari zaidi. Serikali inawajali sana, inathamini elimu ambayo walikuwa waipata, na tungependa wanafunzi wote wawe salama huko waliko.
Gervas Mwatebela, TBC.
Asante Gervas Mwatebela kutoka hapa Dar es Salaam. Na tugeukie ripoti nyingine isemayo msongamano katika mabasi yaendayo haraka hapa Dar es Salaam unaelezwa kuleta hofu ya kusambaa kwa maambukizi ya virusi vya korona kwa abiria wake.
Mwandishi wa TBC Ngaai Kimosa ameshuhudia hali ilivyo na tahadhari zinazochukuliwa katika baadhi ya vituo vya mabasi jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Leo nimefika katika mabasi yaendayo haraka kuona msongamano wa watu ulivyo na hali ya usalama ulivyo katika mabasi haya.
Kwa mwendo kasi ipo shida kubwa sana, kwa sababu watu wanajazana mno na unakuta watu hawatake care, hakuna anayezuia labda mdomo kama mimi nilivyofanya. Ukifika kwenye vituo tumewekewa dawa za kunawa, mwingine anapita anadharau. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa sana.
Changamoto kubwa sana hasa pale gari zinakuwa zinajaza sana. Kwa hiyo mimi kwa ombi langu, ingewezekana kuwe na mfumo wa level seat, watu wakiwa level seat waweze kuondoka ili kuepushana msongamano wa kugombania na kuweza kuwahi.
Tunaona jinsi gani watu walivyojaa humu. Tunanao kweli tunapofika kituoni, lakini wakati wa kuingia hata ile mtu kutoka mwingine aingie, tunakuna kugusana vyuma kama hivi, tunaambiwa sijui wadudu kama sama ngapi. Najua wewe pengine, lakini mwingine akitoka mwingine kuja anashika tena. Kwa hiyo hata ile nimenawa kule inisaidie tena.
Wakala wa mabasi yaendayo haraka UDART ina lipi la kusema?
Changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo kwenye kutekeleza maagizo haya ya kupunguza msongamano, Kwanza ni miundombinu yenyewe ya vituo vyetu vilivyo. Vituo vyetu vile ni viko wazi. Kwa hiyo namna ya control kwamba nani sasa aingie na nani asiingie kwenye kituo ni tatizo kidogo.
Mpaka sasa watu 6 wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya korona hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, TBC.
Asante Ngarayai Ole Kimosa kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa TBC1, bado tunaangazia swala la korona, na sasa tunaangazia jinsi nchi zilizoendelea zinavyokabiliana na janga la korona. Dr. Imani Kondo kutoka London huko Uingereza, hebu tufahamishe nini kinafanyika huko?
Ni swali zuri kwa kweli. Na nadhani jitihada mpaka sasa zinazofanyika kuwashauri watu njia mbalimbali za kujikinga zinafanyika kwa ufasaha, na nimeona kwamba watu wengi wanazipokea vizuri. Kwa kuongezea tu labda, ili kupunguza maambukizi ni vizuri serikali ikaweka utaratibu wa watu kupewa ushauri kwa njia za kiteknolojia kama ya simu, ili wasilazimike kwenda hospitali wanapoona tu dalili wanazohisi zinaweza ikawa za corona. Iwapo watu wote wenye dalili wataenda hospitali, kunaweza kuleta madhara wakawaambukiza watu wakati wanaelekea kwenye mahospitali na hata wakiwa pale hospitalini, na vile vile watazifanya hospitali ziwe na wagonjwa wengi kwa mpigo ambao zitashindwa kuwahudumia. Sasa wengine unaweza kukuta hali yao sio ya dharura, kwa hiyo wakafanya wale wenye dharura zaidi wakakosa huduma au wakachelewa kuhudumiwa, wakati wangeshauriwa kwa njia ya simu ingewezesha hospitali hizi kuweza kutoa huduma kwa watu wengi wanaozihitaji kwa haraka zaidi.
Naam, asante sana Dr. Imani Kondo kutoka huko London, Uingereza. Na baada ya kuangalia hayo ya huko London, sasa tunaangalia hali ilivyo katika mji wa Dublin, Jamhuri ya Ireland. Hebu tueleze mwandishi wa habari Edna Hogan, hali ikoje huko nako? Na mtazamaji wa TBC1, Edna atakapokaa tayari basi tutakuletea tena taarifa hiyo kutoka huko Jamhuri ya Ireland. Tugeukie ripoti nyingine. Mke wa Rais Mama Janet Magufuli ametoa wito kwa taasisi, mashirika, wafanyabiashara na watu wenye mapenzi mema kujitolea kusaidia watu wenye uhitaji maalumu, kwani kwa kufanya hivyo ni kutimiza amri kuu ya upendo ya Mwenyezi Mungu. Mama Magufuli amesema hayo wakati akitoa misaada mbalimbali kwa vituo vya kulea watoto wenye mahitaji maalumu vya Cheshire Home na Nyumba ya Matumaini huko Dodoma.
Nimefurahi sana kuwaona wanangu wa vituo viwili vya Cheshire na Nyumba ya Matumaini. Ingawa ningekuja vituoni kwenu kama ilivyokuwa nimepanga, ningefurahi zaidi. Lakini nimewaita hapa wachache mkiwa na wawakilishi wa wanangu waliobaki vituoni na walezi, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali ili kuepuka mikusanyiko ya watu kutokana na ugonjwa wa mafua makali ya korona. Hivyo basi, kipekee kabisa ninapenda kuwapongeza wakurugenzi wa vituo hivi kwa kuzingatia hilo, nami leo nimewaita hapa ili kutoa kazawadi kangu kadogo kwa wanangu.
Aidha, mke wa rais amesema katika kipindi hiki cha Kwaresma cha kumbukumbu ya mateso ya Yesu Kristo ameamua kutoa zawadi hiyo kwa watoto hao ambao wameshukuru kwa misaada hiyo.
Neno la shukrani. Asante kwa zawadi ulizotupatia. Mungu awabariki.
Asante mama yetu, Mama Janet Magufuli, kwa kutukaribisha hapa Ikulu. Hatujawahi kufika hapa lakini leo tumefika. Na pia asante kwa zawadi ulizotupatia.
Mama Magufuli amekabidhi misaada hiyo kwa wawakilishi wachache wa watoto hao walioongozana na baadhi ya walezi wao, ikiwa ni hatua ya utekelezaji wa agizo la serikali la kuepuka mikusanyiko ya watu isiyo ya lazima kutokana na ugonjwa wa mafua makali ya korona. Misaada iliyotolewa ni pamoja na mchele tani 2, unga wa sembe tani 2, maharage kilo 830, mafuta ya kupika lita 830, sukari, vinywaji, biskuti, sabuni, mafuta ya kupaka, mashuka, nguo, Viatu na vyandarua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.